Juzi tu kwenye kata yangu Oromoti, katika kata ya Nenokanoko Oromoti pale, maaskari wa NCC wamemng'oa kijana meno, wamempiga na ile nani ya bunduki, wamemng'oa meno. Kama jambo la kwenda Msomera ni hiari, wananchi waache kunyanyaswa. Kama sio hiari, ni lazima sasa wananchi wanasema kwamba ni lazima watu wote waondoke, serikali iache kuwa na kigugumizi. Unataka tu kumjulisha huyo Dr. Malebo kwamba hana haki mara tatu kuliko mimi Masai wa Ngorongoro ndani ya nchi hii. Hatujaletwa na mbio za mwenge Ngorongoro. Hili jambo nalisema kila siku. Lazima serikali ijue sisi ni watu wa Ngorongoro, tuna haki ya kuendelea kuwepo Ngorongoro.
Dama.
Sasa hapo ndio maana nasema hivi, nyie ni wanafiki kwa sababu mnatoa kingine afu ndani mna kingine.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwenye Biblia ni nani ambaye alienda tu mbele ya kamera, nimeona kwamba kuna mtu atakufa? Atakufa amekosa nini? Mwambie kosa lake ili kama atatubu ageuke, yeah, apone.
Mm. Ah, sawa.
Na asipotubu ni kweli kabisa atakufa.
Sawa.
Tena sio hivi unasema ati kiongozi wa chama fulani, mtaje na jina lake.
Okay. Oh.
Kwenye Biblia ilikuwa inataja kabisa, hakuna mahali Biblia ilikuwa inasema kuna mtu fulani mahali fulani ataenda kufa, sijui bendera zitafanyeje. Huo ni unafiki nyie manabii nyie. Ni kwa sababu mnakuwa mnajua tu kabisa mnaongozwa na shetani. Mnakuwa mnajua tu kabisa kwamba huyu mtu ni muovu na uovu huu hautamwacha salama. Na dua za watu ambazo zinaendelea, kwa sababu unajua unapofanya mabaya unaumiza mioyo ya watu.
Ni kweli.
Ile mioyo inapoumia, unaona dua, kwa mfano dua ambazo watu wa Ngorongoro kule wanakuwa wanatamka, Wamasai wanavyolia, yale machozi yao yale hayatawacha viongozi salama.
Ngumu sana. Ngumu sana, ngumu.
Yale machozi ya Wamasai wa Ngorongoro hayawezi kuacha salama. Na kwa yale machozi na zile dua zao ambazo wanakuwa wanatamka, wanasemaga dua la kuku alimpati mwewe. Nataka niwaambie kwamba zitawapata tu.
Kuna jambo Mungu amenionyesha kwamba kuna msiba mzito, na huo msiba aidha utakuwa wa chama tawala au wa chama pinzani, na yote hayo ni kwa sababu ya hili sakata la bandari. Sasa sio unabii wangu haujalenga moja kwa moja kuonyesha ni kiongozi gani wa chama tawala atakaye kufa, lakini kuna kiongozi atakwenda kufa na bendera nikawa naona iko nusu mlingoti. Sasa nilikuwa naongea tu mimi, naongea hivyo, natoa tu unabii wangu, lakini sisi kama watu wa dini hatutakiwi kuingilia mambo ya siasa kama watu we.
We.
Mimi naongea hapa, umenisikia wapi mpaka unaanza nilikuwa naongea hapa natoa unabii ambao Mungu amenionyesha.
Kwa hiyo ulikuwa na shuti? Nilikuwa napita nimekusikia. Unajua nyie ambao mnajiita manabii, hebu acheni unafiki.
Ndio. Sawa.
Unabii gani ambao unatoa unasimama katikati, haujui mtu. Mungu hajakuambia kwamba atakaye kufa ni wa chama pinzani au wa chama tawala, eti ni kote.
Huko hajanionyesha.
Ili unajua kwa nini mnatoaga nabii za aina hii?
Sijui.
Ni kwa sababu ili akifa wa chama pinzani useme Mungu alisema.
Sawa.
Akifa wa chama tawala useme Mungu alisema.
Ndio kweli lakini.
Lakini mimi nataka nikwambie ukweli ni hivi. Siku zote muovu anapokuwa anafanya mabaya, yani utegemee kabisa kwamba utakufa.
Sawa.
Kama ni kiongozi wa nchi akifa, atakufa sawasawa na matendo yake.
Sawa.
Ni kwa nini? Hivi wewe unaweza ukawa unaenda unaiba usijue madhara ya kuiba kwamba ukikamatwa utafanywa nini?
Najua akinikamata anaweza akaniua lakini
Ndio ilivyo madhara ya dhambi na madhara ya uovu.
sawa.
Sasa nikwambie, usianze kusema sijui bandari, sijui kutokana na sakata hili. Wewe sema ukweli kilichopo moyoni. Nyie ni wanafiki kwa sababu mnakuwa mnajua tu kabisa kwamba na nyie ni wapigaji manabii. Kwa hiyo mnakuwa mnajua tu kabisa kwamba tukiigusa serikali itatuambia kaleteni vyeti, kanisa lako linafungiwa. Alafu na mnavyouziaga watu chumvi, na nyie mtaandamwa, ndio maana mnakuwa mnaogopa.
Sio chumvi tu.
Ehe.
Tunakuwa na mengi mazito mazito ambayo unajua ukichanganya siasa na dini watu wa siasa watachomoa flash yako.
Hayo ndo yanayoondoa ujasiri sasa. Na ndio maana unabaki kusema nimeona mtu, kuna mtu atakufa. We nyoka ukweli, acha kuwa mnafiki. Unajua manabii wa zamani walikuwa wanaongea ukweli, kilichokuwa kinawaua ni ukweli, na ndio maana manabii wengi walikuwa wanauawa.
Sasa hapo nitakuwa nachanganya siasa na dini. Mimi natoa tu unabii wangu ambao huonyeshi niko upande gani.
Sasa huyo Mungu wako hajakuambia kwamba ni hicho unachokifanya ni kwenda kutoa unabii kwa wanasiasa? Kwa nini unawatolea unabii wanasiasa?
Sasa si unabii kwa watu wote, Mungu amenipa unabii.
Halafu nyie Mngekuwa na akili hivi, mwanasiasa au wanasiasa kula wanakuja kuomba kanisani kwenu, wanakuja jamani, nichagueni mimi kanisani kwenu, kufanyia kwenu, na nyie mnapiga kula, mnawachagua wanasiasa.
Sio hata matangazo anakuja tu. Matangazo ya serikali haya. Sana.
Sasa kwa nini mnachanganya dini na siasa? Kwa nini waje kanisani kwenu? Mnawapaga na uzee wa kanisa, alafu kuwapa wanaapa kwa vitabu vyenu vya dini.
Sana.
Nani anayeingilia hapo na kuingiliwa?
Kumbe mimi ndo nakuwa naingiliwa.
Aha, sasa ni hivi, nabii wa kweli kabisa katika Biblia aliona uovu. Alipoona mambo hayaendi sawa, kama ni hili sakata la bandari, unabii uliotakiwa kutoka kwa mtu wa Mungu, alikwenda kuambia viongozi moja kwa moja, tena sio kwenye kama hivi unavyo, moja kwa moja alikwenda kuambia ndugu, katika hili unalolifanya usipoachana nalo utakufa. Ili sakata la bandari lina madhara 1, 2, 3. Mungu anasema kutokana na haya uliyoyafanya, kutokana na madhara ambayo utayaleta kwa watu wangu, na Mungu anasema kutokana na haya madhara ambayo anayapata Wamasai wa Ngorongoro kule, Mungu anasema utakufa usiporekebisha hili, usipoachana na hili utakufa.
Wakinichanganya kwenye kundi la kina Mbarikiwa na mimi wakaanza kuniandama.
Sasa hapo ndio maana nasema hivi, nyie ni wanafiki kwa sababu mnatoa kingine afu ndani mna kingine.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwenye Biblia ni nani ambaye alienda tu mbele ya kamera, nimeona kwamba kuna mtu atakufa? Atakufa amekosa nini? Mwambie kosa lake, ili kama atatubu ageuke, yeah, apone.
Ah, sawa.
Na asipotubu ni kweli kabisa atakufa.
Sawa.
Tena sio hivi unasema eti kiongozi wa chama fulani, mtaje na jina lake.
Okay. Oh.
Kwenye Biblia ilikuwa inataja kabisa, hakuna mahali Biblia ilikuwa inasema kuna mtu fulani mahali fulani ataenda kufa, sijui bendera zitafanyeje. Huo ni unafiki nyie manabii nyie. Ni kwa sababu mnakuwa mnajua tu kabisa mnaongozwa na shetani. Mnakuwa mnajua tu kabisa kwamba huyu mtu ni muovu na uovu huu hautamwacha salama. Na dua za watu ambazo zinaendelea, kwa sababu unajua unapofanya mabaya unaumiza mioyo ya watu.
Ni kweli.
Ile mioyo inapoumia unaona dua, kwa mfano dua ambazo watu wa Ngorongoro kule wanakuwa wanatamka,
Ngumu sana.
Wamasai wanavyolia, yale machozi yao yale hayatawaacha viongozi salama.
Ngumu sana, ngumu.
Yale machozi ya Wamasai wa Ngorongoro hayawezi kuacha salama. Na kwa yale machozi na zile dua zao ambazo wanakuwa wanatamka, wanasemaga dua la kuku alimpati mwewe, alimpati mwewe. Nataka niwaambie kwamba zitawapata tu. Na ndio maana na nyie sasa manabii uchwala mnadandia tu gari kwa mbele kwamba nimeona kuna kiongozi ataenda kufa, ataenda kufa, amekosa nini? Shida iko wapi? Mwambieni ukweli, mwambie ukweli kwamba ili mnalolifanya lina madhara, watu wataangamia, na watu wakiangamia na nyie hamtapona.
Kwa hiyo hapo maana yake natakiwa kunyoka moja kwa moja kuambia kwamba kwa hiki na hiki na hiki hamtakuwa salama, na kunyosha madhara yake, na sio kuingia kwenye ulimwengu wa roho kumtuma Mungu akawaambie au kutoa unabii ambao unaegemea popote popote.
Ndio. Wewe na Mungu nani bosi? Wewe na Mungu nani bosi?
Mungu bosi sana, Mungu bosi, mi si lolote kwake.
Sasa kwa nini unamtuma Mungu?
Mi ni mtumwa wake, yani mimi ni rungu lake, yani mimi si chochote kwa Mungu. Yani mimi ni mtumwa wake mimi.
Wewe lungu la Mungu. Wewe lungu la Mungu anakutuma na wewe unamtuma Mungu kwamba simama mwenyewe.
Hapo ndo nimekosea kidogo.
Wewe si unajiita balozi wa Mungu?
Ndio, wakala.
Haya, balozi wa Mungu unamwakilisha nini Mungu wakati na wewe hapo kwa kuzunguka zunguka unazunguka?
Sawa, hapo nimekuelewa.
Watu wa Mungu, huyu anawakilisha wale manabii ambao wanasimama na kuambia viongozi kwamba mkue mkafanikiwe.
Ndio.
Unapofanya baya, haijalishi ni kiongozi wa aina gani, haijalishi una mamlaka kiasi gani, haijalishi una cheo kiasi gani, watu wanapokuwa wanaumia kwa ajili yako, wanakuwa wanalia dua kama hivi.
Amen. Ndio. Kabisa.
Unashangaa kuna mtoto ameng'oa meno kwa amri zako, unashangaa kuna wengine ambao wanateseka kule, sijui wanahamishwa kwa sababu ya wawekezaji wageni wanahamishwa.
Jamani. Jamani.
Unashangaa kuna limkataba ambalo litakuja kuingiza vizazi na vizazi kwenye shida, litakuja kuingiza vizazi na vizazi, watu wanapiga kelele, lakini unashangaa kuna watu wanakuambia haturudi nyuma kutokana na haya malalamiko ya watu.
Sana.
Hakuna kiongozi ambaye utabaki salama, hakuna.
Ndio.
Hata wawepo watu ambao watakuwa nakutia moyo ujifanye ndo na roho mbaya zaidi. Hakuna mwenye roho mbaya zaidi ya shetani.
Ni kweli, ni kweli.
Kama Mungu aliweza kumwangusha shetani chini, basi ujue hata utawala wako na ufalme wako na cheo chako kitashushwa tu.
Ndio. Kabisa.
Aha, na unaunga mkono. Ah, basi sawa, kesi imeisha.
Nimeelewa, nimeelewa.